Habari yako mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Maoni ya watu kwa Maimartha yamekuwa ni mengi sana baada ya Maimartha bwana kuwa amekuja na kutia neno kuhusiana na ishu ya Nandy kudai kwamba Billnass hana michepuko, kitu ambacho Maimartha amekataa kwa sababu Maimartha alidai kwamba hawa watu wameachana kisa Billnass ana mwanamke mwingine. Sasa Nandy akaja akasema, hey, na appreciate wote mlionipa ushauri wa hapa na pale, but let me make it clear, mume wangu hata tugombane vipi, ugomvi wetu hauwi wa swala la wanawake. Hana wanawake na sijawahi kumuona na wanawake. Kupishana kupo, kwa vitu vingi, ila sio kila kesi ni wanawake. No guys, hatujafikia huko kwenye hii ndoa. Thank you though, nawapenda. Maimartha akaja akasema, tunyweni mtori watu wangu wa nguvu, nyama zipo chini. Ni waase tu, ndoa inahitaji uvumilivu na kusameheana, sio kuja Instagram na kuanifoliana na kufutiana picha. Anasema nyie, mimi nikisema nawaletea habari na kuwa namaanisha kweli. Sasa Maimartha hapa akiwa na maana ya kwamba yeye kitu ambacho anakiamini ni kwamba hawa watu waliachana, waligombana kisa wanawake. Lakini ndo hivyo Nandy ameamua kumstiri mume wake. Huyu anasema kwamba basi kuna watu watakuja kubisha kuwa Nandy kwamba kuna watu watakuja kumbishia Nandy. Utasema wanajifunikaga nao shuka moja, yeye ananenga. Huyu akaja akasema kwamba au mpaka wafanye kama yule wa Konde. Huyu akaja akasema kwamba unabisha ulikuwepo. Huyu akaja akasema kwamba tunamwamini Damai, tunamwamini Damai. Kwamba Damai ndo alisema kwamba yani Maimartha ndo alisema kwamba hawa waliachana kisa wanawake. Huyu anasema kwamba wewe wameyamaliza, chezea msimu huu wa pesa. Hata mimi nikikufumania mume wangu msimu huu tunamaliza faster. So huyu hapa anasema kuwa Nandy na Billnass wameyamaliza chapchapu. Huyu anasema kwamba kwani hawakufundishwa siri za ndani hawa siku ya ndoa yao? Huyu anasema kwamba huyu alifundwa na makungwi watatu, bado wachungaji, bado wazazi, bado kina sisi. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba hakuna kitu kitakugombanisha na mumeo, msiongee zaidi ya wivu wa mapenzi. Hana wanawake, akacheka. Ina maana anasema kwamba imani hii sina, Mungu nijalie imani. So huyu hapa anasema hakuna kitu ambacho kinaweza kikamgombanisha mke na mume, na mke akamchukia akamnunia mume wake zaidi ya wivu wa mapenzi. Yeye akaja akasema ila nenga shikamo. Maimartha akaja akacheka kweli kweli. Kwa sababu kwamba sasa kuna maana gani mnagombana chumbani halafu mnatuandikia mitandaoni? Kama dada jiheshimu, malizeni chumbani, malizaneni chumbani kama hamtaki ushauri. Huyu anasema kwamba hawa hawawezi kuachana, wazee wa kutoa ushauri kwenye mahusiano ya watu mkome. Huyu akaja akasema du, anasemaje? Anasema habari mtu wa Mungu, wewe unayesoma komenti hii. Okay. Huyu akaja akasema Nandy amemchiti sana Nenga, atulie tu asiji chetue. Huyu anasema kwamba nzuri hiyo nimeipenda. Wachane, sipendi mie watu kuingilia ndoa za watu. Anasema kwamba big up sana baby girl. Okay. Huyu anasema kwamba hana wanawake au haujamfumania. Huyu akaja akasema kwamba hivi ungekaa kimya nani angejua kama mmegombana? Mambo ya chumbani na mmeo umeyaanika mwenyewe hovyo, mkikwazana ndani malizaneni ndani.